Linalowezekana leo lisingoje kesho, na safari ni hatua. Mwanzoni bila shaka mwa mwaka huu wa 2025 niliweza kukupa ahadi nyingi sana, ila mojawapo ya ahadi ambazo niliweza kukuahidi ni kwamba sitakuacha ukawe kama yatima. Yani inamaanisha ya kwamba katika channel hii yetu ya Pheisal Media taarifa tofauti tofauti utakuwa unazipokea papa hapa. Kwa hivyo kikubwa na cha sekondari ambacho sana natamani sana kuweze kukifanya ni kwamba ili kila taarifa zitakazokuwa zinajiri usiweze kuzikosa hapa katika channel hii, basi cha msingi ambacho unafaa sana kukifanya ni kwamba ukaweze kusubscribe, ukaweze kushuka hapo chini, ukaweze kubonyeza kitufe hicho cha subscription, ila usisahau pia kuturn on your notification bell, ila pia usisahau kutangamana nami pale kwenye comment section, bila shaka itapendeza tena zaidi. Sasa kikuu leo hii taarifa ni kwamba mwimbaji wa muziki wa Injili mpakwa mafuta dada yetu Bella Kombo usiku wa kuamkia jana aliweza kuzindua rasmi kampuni yake kwa jina Bella Kombo Sounds itakayojihusisha na uandaaji wa matukio mbalimbali, bila shaka pia na eneo la kuweza kufanya mazoezi kwa waimbaji ambao watakaokuwa wanaweza kutembelea studio zile, ila pia aliweza kusema kampuni hiyo itajihusisha zaidi na uandaaji wa matukio ya gospel na corporate event. Ni uzinduzi ambao uliweza kuhudhuriwa na watu mbalimbali kama waimbaji kadha wa kadha, nikizungumzia Mama Christina Shusho, ila pia mtumishi wa Mungu Zoravo Paulo Clementi ni mojawapo ya wale ambao waliweza kuhudhuriwa kongamano hilo. Pamoja naye John Kavishe niliweza kumtupia jicho japo kwa umbali, lakini nilimwona katika tukio hilo. Kwenye maombi ya ufunguzi niliweza kumwona mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa akiongoza jopo la wahubiri, ila pia wadau mbalimbali wa muziki wa Injili walikuwepo katika tukio hilo. Kwa hiyo tuondokaje kama Pheisal Media? Kikubwa ni kwamba kazi safi sana mtumishi Bella Kombo anayoitenda. Bila shaka zaidi ni kwamba tukaendelee kumsupport, tukaendelee kusimama naye katika kila matukio, kila mkutano atakaokuwa anaandaa, basi tukaweze kusimama naye, ishara ya kwamba tumeweza kushikilia kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kuweka ndani yake. Ila naomba tazame sana tukio hili, hii hapa video yenyewe, ili ukaendelee kutazama na ukaweze kuiona kwa umakinifu mwingi zaidi. Ila usisahau mwishoni mwa video hii pia kazi kusubscribe ili tuende sawa sawia. Mimi naitwa Festo Mdogo, the last one, na hii ni Pheisal Media. Shalom.